Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Hii ni Mtoro TV.
Naam, mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, hakika hapa ni kituoni, kituo cha dua cha Islah Islamic Dua Center kilichopo katika jiji hili la Dodoma, na wiki hii ni ya pili kwa maana ya Jumamosi na Jumapili ya pili. Dua imeanza Jumamosi iliyopita na Jumapili iliyopita na Jumamosi ya jana pamoja na Jumapili ya leo. Imekuwa wiki ya pili ya dua ambapo maajabu yameendelea kutendeka, na leo watu wamepewa vidonge kwa maana ya kutumia ili wapate nafasi ya kwenda kuangalia kwa namna gani ambavyo wanaweza wakatatuliwa matatizo yao ambayo yanawakabili. Lakini nikwambie tu kwamba wiki ya kwanza ya Jumamosi iliyopita utaratibu ulikuwa ni wa maji. Watu walipata maji yaliyosomewa dua na waliambiwa wanywe wayatumie ili waone majibu au matokeo yatakuwa ni yapi hasa. Sasa tunataka tufahamu kutoka kwa wanaisla kwa maana ya waliofika katika kituo hiki wiki iliyopita, nini ambacho wamekipata ama nini ambacho wamekiona baada ya kutumia yale maji ya dua kabla ya siku ya leo. Mimi naitwa Ali Ngamba, takuwa nawe hapa kuzungumza na Waislamu ambao wamefika hapa, lakini pia na wasio Waislamu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Rahma Muhammad.
Wiki ya kwanza nini ambacho mlipewa na ilikuwaje?
Siku ya kwanza tuliombewa dua tu. Siku ya pili tukaombewa dua pia. Lakini kabla hawajatuombea dua walituambia tushike sehemu ambayo kama mtu unaumwa. Kwa hiyo tushike huku dua inaomba, huku tumeshika ile sehemu ambayo unaona maumivu. Kwa hiyo mimi nikashika katika tumbo langu kwa sababu mimi sijawahi kupata ujauzito hata siku moja. Nikashika kwenye tumbo langu, lakini cha kushangaza baada ya dua ilivyoendelea nikaona tumbo, yani kuna kitu kinatembea tumboni mpaka mimi mwenyewe nikaogopa. Dua ilivyoombwa nikawa naona yani kitu kinaunguruma kinatembea huku na huku, yani kama tumbo inataka kufumuka, yani kitu kitoke. Kwa hiyo baadaye ilivyonyamaza dua, ilivyoisha dua, na baadaye nikaona kitu kile kimetulia. Lakini naona kwa uwezo wa ile dua ndio maana hicho kitu kama kinachonisumbua inawezekana ndio kilikuwa kinatembea kwa kuhangaika wapi kitokee, kama nililishwa uchawi au alikuwa majini. Ila nilikuwa tu naona tu sishiki ujauzito.
Baada ya dua sasa kuna mabadiliko yoyote labda ambayo yajitokeza?
Najikuta tumbo langu yani kama lipo yani jepesi mno. Kutokana kulingana hapo mwanzo lilikuwa na asili ya uzito hapa chini ya kitovu. Lakini sasa hivi najikuta lepesi lepesi fulani.
Ni sasa unazungumza ujio wa kituo hiki hapa jijini, katika jiji la Dodoma.
Mimi nawashauri tu watu, ni wagonjwa wengi sana majumbani, wajitokeze katika kituo hiki. Unavyojitokeza kwa kila siku ndo unapopata darasa, na inawezekana Mwenyezi Mungu akakufanyia wepesi ukatumia hizi dawa zao na dua zao, magonjwa yakatokomea.
Bwana sisi tunafahamu kama Masai, atatuambia anaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Isaya.
Unaitwa Isaya. Isaya, unatokea wapi?
Isaya anatokea Kiteto, wilaya Manyara.
Okay, hapa Dodoma unaishi maeneo gani?
Mlimasi hapo karibu na shule ya msingi.
Okay, sawa sawa. Kwa nini umevutiwa kuja hapa kituoni? Kwa nini umevutiwa kuja hapa kituoni?
Umekuja tu kwa ajili ya majukumu mengi ambayo mimi nilisikia kwa redio ile ambayo unasema 80 90 90 77 na zingine ambayo 90 84, ambayo hiyo 87 inaanza saa 3 kamili mpaka saa 4, mpaka saa 4 kamili.
Ile 97.7 na ile ya 98.7.
Hiyo.
Nukta nne. Sawa, sasa hebu tuambie.
Mimi ilisikiliza redio Baada akasikiliza redio akaona tu mafanikio tu, ngoja ngoja niende kule, kwa maana kile kitu ambayo umesikia kwa redio inasikia kwa kabisa tu mpaka
Inaisha.
Inaisha.
Okay, wewe umekuja wiki iliyopita hapa.
Mimi nimekuja wiki iliyopita.
Okay, ulipata nini kwenye Ulipata maji.
Amepata maji. Sasa baada ya kupata maji kaenda kunywa hizo maji, kwa maana iko zingine ambayo wamegawa mara mbili, iko zingine ambayo inakunywa na zingine ambayo inaogea.
Na baada ya kupata maji ikawaje?
Sasa hizi baada ya kuweka hizi nani maji ina mimi kaweka kwenye ndoo, kaweka kwenye ndoo kaogea, zingine kaweka kwenye kichupa kidogo kanywa siku 3. Sasa baada hiyo siku 3 kaona majukumu mengi, yani nyingi sana. Sasa baada kaona hizo majukumu na hizo yani umeota kwa ndoto. Sasa kuota kwa ndoto kaona majukumu.
Ndoto gani uliota?
Yani kaota ndoto hivi ya uchawi. Sasa baada kaota ndoto ya uchawi, kaota ndoto ambayo babangu mkubwa na kakaangu nyingine mkubwa na mke wake. Iko hizi watu inaongozana hivi watatu. Baba na mtoto wake kijana na mwanamke kijana wake. Sasa akaenda uchawi. Baada akaenda kuuchawi, kaenda kuleta madawa akaleta. Sasa akaleta kaja kumchawia mimi. Sasa baada kao mimi naiona hivyo, kaangalia tu inakuja hivi. Sasa ina kichupa kidogo, ina kitu ambao umeweka ile kichupa. Sasa baada akaweka hizo kichupa akapeleka nyumba ya mke wake hiyo mzee. Sasa akaweka ina kasehemu ambayo akaenda kuweka. Sasa baada hiyo kasehemu, hiyo kichupa inalingana na hicho kisehemu ambayo mzee kalala. Sasa hiyo kichupa katoka hivi. Kaikutana na mzee. Sasa hiyo kichupa akakwambia mzee, sasa wewe mzee, hapo mimi naondoka. Kwa maana hiyo kijana ambao umeenda kuchawi wamepata dawa ambao umekunywa, na hizo dawa inazo, yani umeambatana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi naondoka kuanzia leo. Hizo kijana umeshapata baraka, hizo kijana umeshapata nguvu, hizo uchawi yako baki na wewe.
Okay, hiyo ndio ndoto ambayo umeiota.
Hiyo ndio umeota. Sasa baada hiyo kaipata tu kitu ambayo moyo yani inataka, yani kama moyo inatembea tembea hivi, alafu ikitembea hivi inataka kutoka. Sasa kutoka inapata moto ambao unaingia kwenye magoti. Sasa jasho inatoka hivi. Alafu yani baada ya masaa mawili naikuta mimi nimekasirika kabisa, ila siongei na mtu wala siongei na nani, ila ikiona tu mtu yamepita pale, yani hadi machozi natoka hivi.
Unatamani umpige au unataka kufanyaje?
Yani natamani tu, yani sijui nataka kufanyaje, yani kwa maana saa zingine nataka tu, mimi natamani tu kuirukia kabisa tu kuing'ata na meno.
Pole sana. Sawa.
Sasa ndio hiyo shida ambayo mimi nakuja kutatua na hisi kazi ambayo inaifanya, kwa maana kazi sisi sehemu ambayo inaishi huku ni sehemu ya watu, kwa maana sisi ni walinzi. Sina sehemu ya binafsi ambayo inakaa, ni sehemu ya watu ambayo inalinda tu, inasunguka nje. Alafu ni sehemu ya kukaa, inakaa tu kama pale kibarasani hivi.
Kwa hiyo hauna makazi ile maalum.
Hamna makazi ile maalum. Kwa hiyo kifaa changu kama kibeki ina kisehemu ambayo umeweka tu kama kibarasa. Alafu sehemu ya nyumba yangu ni hiyo hiyo kibarasa tu.
Leo umechukua kidonge?
Leo umechukua, umeshakunywa kidonge.
Ushakunywa tayari. Kwa unasubiri majibu.
Inasubiri tu majibu.
Pasina shaka ushachukua namba za simu pia. Matokeo ambayo utayapata utatumia kupiga simu, si ndio? Okay, sawa. Hongera sana.
Haya.
Shukrani, asante kwa hadithi yako.
Haya.
Haya, asante sana. Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, hakika haya ndio umeyasikia kutoka kwa watu mbalimbali ambao wamefika katika eneo hili. Lengo ni kuona namna gani ambavyo maajabu ya dua yameendelea kufanya kazi. Taasisi yako ya Islah Islamic Dua Center imenuia kufanya maajabu katika nchi hii ya Tanzania, ikitembea katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Tabora, makao yake makuu yanapatikana, matawi la Tabora ni pale pale mtaa wa Usagara kwa maana ya kata Tambukareli, manispaa ya Tabora. Almadrasa Al-Watwania ndio kituo kinapatikana, lakini kwa hapa Dodoma, kwa wewe ambaye unafuatilia popote ulipo, ni kwamba kwa hapa Dodoma, Darul Mustafa shule ya msingi Chang'ombe A ndipo ambapo kituo kinapatikana cha dua. Kwa hiyo hakikisha ukosi, lakini kwa makao yake makuu kabisa ni jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni. Nikwambie tu kwamba endelea kufuatilia Masjid Mtoro TV, vitu vingi vinakuja kwa ajili yako kutoka Islah Islamic Dua Center. Asante.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure. Bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu. Kwa bei nafuu.
Hii ni Mtoro TV.